الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له رب العالمين وإله المرسلين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين ومحجة للسالكين وحجة على جميع المكلفين. فرق الله به وبرسالته بين الهدى والضلال والغي والرشاد والشك واليقين، فهو صلى الله عليه وسلم الميزان الراجح الذي على أقواله وأعماله وأخلاقه توزن الأخلاق والأعمال والأقوال. أرسله على حين فترة من الرسل فهدى به إلى أقوم الطرق وأوضح السبل، وافترض على العباد طاعته ومحبته وتعزيره وتوقيره والقيام بحقوقه، وأغلق دون جنته الأبواب، وسد إليها الطرق فلم يفتح إلا من طريقه، فشرح الله له صدره ورفع له ذكره ووضع عنه وزره، وجعل الذل والصغار على من خالف أمره، هدى به من الضلالة وعلم به من الجهالة وأرشد به من الغي وفتح به أعينا عميا وآذانا سما وقلوبا غلفا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وحتى صارت دعوته مسير الشمس في الأقطار، وبلغ دينه ما بلغ الليل والنهار، فصلى الله عليه وعلى آله الطيبين وصحبه الميامين صلاة دائما على تعاقب الأوقات والسنين، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، محاضرة wetu leo utakuwa ni mwendelezo wa muhadhara iliyotangulia katika wiki kadhaa zilizopita, muhadhara ambao tulipa jina la tahdhiru al-anam min afkari sufahai al-ahlam, tahdhiru al-anami min afkari sufahai al-ahlami. Muhadhara wa leo utakuwa tofauti kidogo na mihadhara ile iliyotangulia kwa sababu utakuwa ni mfupi, ni mabaina al-asr ila al-maghrib, na kama tukizidi basi itakuwa baada al-maghrib qalilan, kutokana na maudhui zenyewe zilivyo. Nitawakumbusha kidogo kwa yale yaliyopita nyuma. Katika mihadhara iliyopita tulizungumzia suala la watu wanaoitwa makhawarij.
Kwamba katika Uislamu kama inavyofahamika kuna makundi mengi. Sasa kuna kundi laitwa kundi la makhawarij, ambalo kundi hili lina historia ndefu katika Uislamu tangu zamani, lakini kila wakati linakuja katika sura tofauti. Lakini ile misingi ya kiitikadi, kifikra na mwelekeo utakuta inafanana. Kinachotofautiana labda ni sababu za kudhihiri kwao na msukumo uliofanya wao wadhihiri. Kidogo unaweza kukaa kuna tofauti kwa kuzingatia wakati au mahali. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alitabiri ujio wa kundi hilo, pia alizitaja alama zao. Kwa hiyo kinachofanyika baada ya kutokea sura kama hizo ni kuyatazama yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaeleza nini, kwa sababu Uislamu una mizani, una vipimo vya kupima fikra, mielekeo, itikadi, dawa za watu. Mtu akisimama akizungumza maneno yake na fikra yake na wito wake anaofanya, tunaupima katika mizani. Kisha baada ya hapo inapatikana natija. Unapata kwamba ala, kumbe huyu ni mtu wa sampuli fulani. Kwa hiyo sisi tulichukua yale mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tukawapima makhawariji wa zama hizi, tukaona wanazo alama za makhawariji wa zama zile. Nitakupeni mfano kidogo. Miongoni mwa alama kubwa za makhawariji, miongoni mwa alama za ukubwa wa makhawariji ni takfiru almuslimina bighairi dalilin musawwigh wastibahatu dimaihim wa amwalihim wa a'radihim. Katika alama zao ni kuwakufurisha Waislamu bila ya dalili ya kisheria. Tukisema hivi haina maana ya kwamba Uislamu ni kama kabila, kwamba mtu vyovyote atakapofanya basi abaki kuwa Muislamu. La, kuna baadhi ya mambo kweli mtu akiyafanya anatoka katika Uislamu, lakini hili pia limewekewa vidhibiti, kuna kanuni na utaratibu mpaka kufikia kumhukumu kwamba mtu fulani si Muislamu, ni kafir. Kuna shuruti zimewekwa na kuna vidhibiti vya kudhibiti hilo, kwa sababu si suala dogo kumhukumu Muislamu uliyethibiti Uislamu wake kwa yakini kabisa kwamba ni Muislamu, ukamhukumu ukamtoa katika Uislamu, si suala dogo. Kwa hiyo vimewekwa vidhibiti madhubuti kabisa vya kumlinda Muislamu usichezewe Uislamu wake. Lakini pia tunataka tufahamu pia kwamba tunatakiwa tufahamu kwamba Uislamu si kabila, kwamba vyovyote utakavyofanya basi wewe kabila yako ni kabila fulani, hubadiliki. La, kuna vitu ukivifanya watoka kwenye Uislamu.
Lakini lazima tuchunge vidhibiti. Sasa makhawariji wao hawachungi kanuni hizo, hawana dalili. Wao hutoa hukumu kwa Waislamu wenzao wakawatoa katika Uislamu, na yanayofuatia baada ya hapo ni kuihalalisha damu yake. Wanamhesabu kwamba huyu ni kafir, kwa hiyo damu yake halali, afaa kuuawa. Kadhalika kuhalalisha mali yake, pengine wakamwaga damu yake na wakachukua mali yake, au pengine wakachukua mali yake tu wakiona kwamba ni ghanima, ni ngawira kwao, kwa sababu hii ni mali ya kafir. Hali kadhalika heshima zao, wanaweza wakawazulia uongo, wakafanya wanayotaka dhidi ya mtu huyo, na ni Muislamu. Ukimwambia yeye kwamba huyu murtad kafir, lakini hawafanyi hayo kwa sura ya kuupiga vita Uislamu. Ndio utata unapokuja hapo sasa. Si kwa maana kwamba wamekaa nje wanaushambulia Uislamu, wao wamesimama kana kwamba ni watetezi wa Uislamu na wana ghera ya Uislamu na wana msimamo wa kutetea Uislamu. Kwa hiyo wanafanya hayo yote ya kuyafanya huku wakiwa wamejivisha kwamba wao ndio watetezi wa Uislamu, ule Uislamu wa kweli. Katika zama za Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, ndipo kipindi hiki makhawariji walidhihiri kwa sura ya uwazi kabisa, na jina hili likawa wako nalo, wanaitwa hivyo vya makhawariji. Walidhihiri kwa sura ya kwamba wanataka sheria na kitabu cha Allah kifanyishwe kazi, watu wahukumiane kwa kitabu cha Allah katika masala fulani. Pana historia, sina haja ya kuieleza kwa kirefu. Haya niliwahi kuyazungumza katika baadhi ya darasa mbalimbali, na hata pia kama sijasahau katika muhadhara uliopita nilijaribu kulielezea suala hili. Lakini alimuhimu, kuna watu walijitokeza wakawa wanamkosoa Ali bin Abi Talib, ikawa kipengele walichokisimamia ni kusema inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ya Allah. Kwa hiyo wakamtia makosa Ali bin Abi Talib. Baada ya kumtia kwenye makosa, makosa yale wakayafanya ni ukafiri. Kwa hiyo wakamkufurisha Ali bin Abi Talib na wakawakufurisha wale wote waliomsupport na kumuunga mkono Ali bin Abi Talib juu ya msimamo alionao. Na bila shaka kuna masahaba, kuna tabi'in, ahlul khair wal fadl wako upande wake. Pia hawakuridhika na hilo, wakawatazama watu wa upande wa pili ambao ndio walikusudiwa kufanya sulhu baina yao na Ali bin Abi Talib, upande wa Muawiya bin Abi Sufyan na watu wake, watu wa Sham. Pia nao wakawahukumu kwamba ni makafiri. Wakabaki Waislamu ni wao tu, Ali kafiri pamoja na wafuasi wake waliomsapoti katika vita vya Siffin, kadhalika Muawiya na watu wake pia nao ni makafiri. Hapa walikuja kwa sura ya kwamba sulhu ifanyike kwa mujibu wa kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na tusitumie hukumu za watu katika kusuluhisha. Ali wala Muawiya hawakulikataa hilo, lakini wao kwa jinsi wanavyojitangaza kana kwamba Ali bin Abi Talib na Muawiya wamekubaliana kukipinga kitabu, wakawa wanajitangaza hivyo. Likawa kundi takriban la watu 6,000 na zaidi likajitenga katika sehemu moja inaitwa Haraura, wakajitenga huko, na yalitokea mapigano baina yao na Ali bin Abi Talib katika sehemu ya An-Nahrawan. Pia wanafahamika kwa jina la Ahlun Nahrawan.
Sasa hawakuishia kwenye kumkufurisha Ali bin Abi Talib na Muawiya radhiallahu anhuma peke yao, wakafikia kiwango cha kusema kwamba hawa wauawe. Wakazitafuta aya zinazowazungumzia makafiri wakaziteremsha kwa hawa masahaba watukufu. Faqatilu a'immata al-kufri, waueni viongozi wa kikafiri, wa ukafiri. Kwa hiyo wakahalalisha damu zao, ndizo zikapangwa njama za kuwavizia ili kuwaua hawa mabwana. Mmoja akasema mimi nitamuua Muawiya, niachieni mimi. Abdurrahman bin Muljim akasema mimi nitamuua Ali bin Abi Talib. Mwingine akasema mimi nitakwenda kumuua Amr bin al-As. Mwingine akasema nitakwenda kumuua Abu Musa al-Ash'ari. Hawa wote makafiri. Wote hawa hawakufanikiwa isipokuwa mmoja, Abdurrahman bin Muljim ndiye alifanikiwa, alimuua Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu wa arda, faqatalahu shahidan, akamuua. Na wakaona wao kwamba wamefanya vizuri katika hilo. Na si hao tu, waliwahi kuwaua wengine katika Waislamu, kina Abdullah bin Khabbab waliwaua kwa dhulma. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zao ni kuwakufurisha Waislamu. Pia katika sifa zao ni kuwaua Waislamu na kuzimwaga damu zao, kuzihalalisha damu zao. Kwa sababu hiyo ndio hatua inayofuatia. Baada ya kumkufurisha, kinachofuatia ni kumuua. Na haya yametokea. Na katika wakati wa sasa mfano wa mambo haya yanatokea, yametokea na yanaendelea kutokea. Wanaokufurisha Waislamu kwa sababu tu wamekhtalifiana nao katika mambo. Katika muhadhara uliopita, asili ya muhadhara ule ilikuwa ni kutahadharisha na kujibu shutuma zilizotolewa na kijana mmoja Al-Kharijiyu, amejiita Abu Ismail, lakini jina lake ni Ibrahim Leonard, yuko Mwanza. Ibrahim mwana wa Leonard yuko Mwanza. Huyu bwana amebeba fikra za makhawarij, kwa sababu anakwenda kwenye mwenendo huu wa kuwakufurisha Waislamu bila ya dalili. Na akishaanza hivi sasa, anakoelekea ni kuhalalisha damu zao. Na hili pia anasikia amelitamka kwamba watu hawa aliwataja mwenyewe kwamba hawa vichwa vyao halali. Katika mambo aliyozungumza na kuzungumza wazi na kutoa ukafiri wa wazi kwa watu ni kauli yake aliyoitoa dhidi ya al-akh Abu Nufaida Hussein Said Sembe hafidhahullah ta'ala, pale alipokuwa akiwakosoa watu wa maandamano. Kwa kuwa Hussein ni daia wa kisalafi. Sasa hapo nyuma Tanzania hapa katika kipindi cha miaka miwili mitatu iliyopita, maandamano yalikuwa ni mengi sana, na wale wenye kufanya maandamano wanaona kwamba vile wanavyofanya eti ni jihadi, wanaipigania dini, wanaharakati hao wanawahamasisha Waislamu kwenye maandamano na migomo kuigomea serikali, kama katika mambo ya sensa na mambo mengineyo na maandamano mbalimbali yaliyopita huko nyuma, jambo ambalo lilikuwa linachafua sura ya Uislamu, kwa sababu si katika dini. Sisi katika da'wa yetu tunapinga mambo haya, kwamba katika utaratibu wa dini yetu hatukufundishwa kwamba tunapokosewa, tunapoonewa tufanye maandamano. Hatujafundishwa namna hiyo.
Huu ni utaratibu wa kimagharibi ulio kinyume na dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa wao wanadai kwamba ni jihadi, lakini wanapoingia barabarani, wakija askari wa kutuliza ghasia, utawaona wale waliohamasisha ndio waanza kukimbia, wengine waacha viatu, wengine kofia wanazivua zitie kwenye mifuko, mbio. Sasa Alakhi Abu Nufaida anawauliza hawa wenye kufanya haya, kama nyinyi mwasema hii ni jihadi, mbona mwakimbia? Mbona kanzu mwazitie kwenye mifuko? Mwasubiri mkazivalie Ikulu? Ingieni barabarani mkafe. Tena wakati huu anasema sasa, serikali yetu haikutumia silaha za moto, yatumia rungu. Anazungumza maneno kama haya. Sasa bwana huyu akawa ameshapatia hapo muhadhara mzima, ukisikiliza dakika karibu dakika 140 muhadhara wake, kachukua kipengele hicho hicho tu, serikali yetu haikutumia silaha za moto. Kwa hiyo anawaambia watu, sikiliza haya maneno ya kikafiri, huyu ameshakuwa murtad. Siku ile tulitoa na sauti yake tukaisikilizisha, na sauti zake tuko nazo hapa. Akamhukumu ndugu yetu huyu kwamba amekuwa murtad, amekuwa kafiri tayari, ashakuwa kafiri. Kwa nini? Asema kuna iyanatul kufari, iyana, wala hakuna neno hili la Kiarabu. Tukamwambia kwanza hili lenyewe ni la kimakosa, lakini yeye alichokusudia ni iana, eti kuwasaidia makafiri. Kawasaidia vipi? Alipeleka rungu? Alifanya kitu gani? Kwa hiyo yeye tayari akawa ashapatia ili apate kudhihirisha ule ukhawariji wake sasa wa kuwakufurisha Waislamu wenzake. Kwa hiyo ikawa anatambaa na nukta hiyo, amekufuru, murtadi, kafir, murtadi, kafir, murtadi. Sasa tunaposoma zile alama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu makhawariji, tumeona Ibrahim Leonard yumo ya kuwakufurisha Waislamu bila ya dalili, ambayo ni musawigh. Inapozungumzwa kwamba makhawariji ni sufahaul ahlami hudathaul asnani, kwamba ni wajinga tena ni vijana wadogo, yeye yumo kwa sababu elimu yake ni duni katika swala la dini. Tukataja mifano, mimi nikataja na mifano ya kuthibitisha hilo, lakini ilikuwa si mada. Tukasema katika mifano ya kuthibitisha kwamba huyu bwana anaingiwa na alama ya ukhawariji ni kuwa mbali na masala ya talabul ilmi, hata Qur'ani yamshinda. Maana ikiwa wewe umesoma dini alafu Qur'ani huijui, hiyo dini ilikuwa usoma dini gani wewe? Maana kitu cha kwanza mtu anachosomeshwa katika dini, watu husoma Qur'ani kwanza. Sasa wewe ulikuwa wasoma Injili kwanza au Taurati? Ulifika vipi kwenye ushehe kwenye Qur'ani hujasoma? Ushehe huo wa vipi? Kwa hiyo hili tukawa tumelijadili kama kuthibitisha kwa watu kwamba huyu ana sifa katika sifa za makhawarij. Pia hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam si kusoma tu kimakosa, bali pia anazitafsiri kimakosa. Sasa utasemaje kuhusu mtu huyu? Bali isitoshe ikawa atoa maneno ya kebehi na matusi. Tukasema hata wale watu wanapokuwa wanasimama wanazungumza juu ya dini, tunatakiwa tuangalie hata zile historia zao. Maana kuna tabia siku hizi mtu utasikia fulani alikuwa ni pasta huko kwenye kanisa fulani, sasa amesilimu. Akishasilimu tu atakasimame mbele za Waislamu msikitini azungumze nawe awe sasa ni shekhe. Hili si sawa. Tukasema haya ni makosa. Kama kweli ulikuwa huko wewe ni mhubiri kwenye kanisa lako na umesilimu, sasa ule uhubiri wako waishia huko huko. Ukija huku kuna mingine, kuna utaratibu wake. Watakiwa sasa ukae, ujifunze, ujue, ufuate taratibu. Ukifika mahali sasa, wakati utakwambia sasa ongoza, wewe umefikia kadha. Kwa Kwa sababu asili ya Waislamu wengi wa mwanzo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam walisilimu wakiwa wakitoka kwenye shirki, lakini walijifunza dini, wakajua dini, na wao wakaifikisha dini, na si kuparamia mambo. Sasa sisi tukataja hili jambo hili kama ushahidi wa kuthibitisha kwamba huyu hafai kuzungumza kwa niaba ya Waislamu, kwa kuwa kutokana na ujinga wake anapotosha zaidi kuliko kuelekeza. Kwa hiyo hatukukusudia ubinafsi. Na pia vile vile tukatazama historia yake tukakuta kwamba ni mtu alikuwa rasta, yani ni katika wafuasi wa Bob Marley, ambao katika sifa zao kubwa kabisa, ili wewe ni mfuasi kamili lazima uvute bangi. Na nikasema Waswahili wenyewe wasema maneno ya Kiswahili, lakini kwamba ile bangi ukiivuta yakaa si chini ya miaka 40. Lakini maneno ya Kiswahili sisi hatuangalii hayo katika dini. Sasa zile lugha anazozitoa kwa Waislamu na maneno machafu aliyokuwa nayo, tukasema haya maneno yana harufu ya bangi. Kwa hiyo jirekebishe, si sawa unavyozungumza. Zaidi tukaizungumza masala ya hijra na namna anavyokosea, kwamba sisi hatutakiwi kuwa hapa, hii ni nchi ya kikafiri, kwa sababu ukiingia msikitini ukitoka utakuta katika mstili wa umeme hapo pametundikwa mganga kutoka Ufipa anatibu mapenzi. Sasa hii ni nchi ya Kiislamu vipi? Tunatakiwa sisi tuondoke nchi ya kikafiri hii, twende huko Somalia kwa wanaume. Umenielewa? Haya maneno tuliyasikizisha akizungumza, tukamwambia kama ikiwa kweli ndio hivyo, kwa sababu tukatoa ufafanuzi kuhusu wanawachuoni waeleza nini kuhusu nchi ya Kiislamu, kwani nchi ya Kiislamu hairuhusiwi kudhihiri machafu. Tukatoa kauli za wanawachuoni mbalimbali na ushahidi wa kueleweka, maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen katika Sharh Thalathatul Usul kuhusu daula islamia, Darul Islam. Lakini tukaona kwamba mtu huyu kwa kuwa hata yale maneno ya wanawachuoni pia hayamsaidii, hata ukimpa aya haimsaidii, kwa sababu fikra yake ishakaa kushoto. Tukampigia mfano yeye mwenyewe. Sasa ndio nakupeni sura hii. Tukamwambia kama kweli wewe wasema lazima tuhame tufanye hijra, wewe wasubiri nini? Au Mwanza imekuwa Darul Islami sasa? Si wewe waona kwamba Waislamu hatutakiwi kukaa Tanzania, katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ni nchi ya kitwahuti ya kikafiri, kweli lazima tuhame. Mbona wewe bado wazunguka zunguka uko humu humu watafuta nini? Bado wanavitumbua na maharage ya kukata ya kuungwa kwa nazi, bado wala sato. Wasubiri nini? Kwani Somalia wewe hukujui? Au unakusudia kuwadanganya watu? Alafu nikamwambia isitoshe, taarifa tulionayo, wewe wakaa katika nyumba ya baba yako ambaye amekufa kafir, ambaye hustahiki kumrithi. Wewe umemrithi, nani kakurithisha? Nani kakupa mirathi hiyo? Na wewe ni Muislamu, baba yako kafa kafiri, mzee Leonard. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yarithu almuslimu alkafira wala alkafiru almuslima, haifai Muislamu kumrithi kafiri, kafiri kumrithi Muislamu. Sasa wewe watakiwa ulikuwa ukiuze hicho kigari chako, ufungashe watoto wako na mke wako, safari mwende zenu Somalia, msikae hapa. Na nikawaambia hili si yeye tu, hata wale wenye kudai kwamba jihadi bwana, jihadi bwana, Somalia huko, masubiri nini? Nendeni. Si mshajua kwamba kuna wajibu wa kufanya hivyo? Sasa nyinyi masubiri nini? Mfano wewe wawalingania watu kuswali, jamani, swala ni faradhi, asiswali kafiri. Sasa kwa sababu watu hawakwenda kuswali, nawe uendi, si unaweza kumsikitini kuswali? Wawaacha wao wenyewe. Sasa mfano sisi hatutaki, sasa tumeamua kukaa hapa hapa kwenye ukafiri, si nyinyi muende? Ni sharti tuende sote, Tanzania nzima ihame ende Somalia, ndio nyinyi mtaondoka. Sasa hiyo dini hiyo mmeitoa wapi? Kwa hiyo mimi nikaja katika sura hiyo nikawaeleza hilo. Haya ni machache katika mengi niliyozungumza katika muhadhara uliopita. Sasa mnajua alijibu nini huyu bwana?
Akakaa akafikiria, kila atakapotaka kutia mkono hapatiliki mkono, akigusa hivyo ona hapa hapatiliki mkono. Kwa hiyo yeye alipoleta akaleta maudhui nyingine mpya ambayo ameitoa juzi juzi hapa, eti akijibu muhadhara, anajibu muhadhara, lakini katika dakika 28 alizozizungumza, manake katika ile clips yake dakika 28, safari hii alijitahidi sana kutokuzungumza, kutokutaja aya kwa kuisoma, kwa sababu ajua akisoma atakosea. Kwa alichokifanya aika msomaji, alafu yeye ndio atoa maelezo. Pamoja na hivyo pia katika maelezo pia kakosea, kuna baadhi ya aya kazitunga yeye tafsiri yake, tarjama yake. Lakini pia mzunguko wa maudhui aliyoileta sio ambayo mimi nimeizungumza. Yeye azungumza masala ya mirathi, amezungumzia kwa kiasi kikubwa suala la mirathi. Mimi nataka mumsikilize kidogo, alafu mingine nitawasomea. Sitaki msikilize muhadhara wote, dakika 28 ni nyingi. Kuna kipande nataka mkisikilize namna yeye anavyozungumza, alafu mtaniambie, je, hii sio harufu ya bangi? Mtasema nyinyi sasa, mimi sitazungumza tena kuhusu mambo hayo. Na kwa uzuri ni kwamba maneno yake yote aliyozungumza nimeweka kwenye maandishi, yako kwenye karatasi hizi, yaani naweza kuyasoma yote, nitayasomea, lakini kwanza nataka msikilize sehemu katika maneno yake.
Kwenye simu ndo tusikie ziko vizuri. Kwenye simu.
Tabado mtasikia inshallah.
Alafu wanafunzi wako wanasema eti mirathi tunasoma, mnasoma nini? Mnakaririshwa tu maneno. Mmesoma nini kukaririshwa ibara za mashekhe? Mimi sitaki Uthaymeen aseme mpaka nijue fatwa hii. Alafu wanafunzi wako wanasema eti mirathi tunasoma, mnasoma nini? Mnakaririshwa tu maneno. Mnasoma nini kukaririshwa ibara za mashekhe? Mimi sitaki Uthaymeen aseme mpaka nijue fatwa hii ameitoaje, alitodolee kiilmu, kwa sababu ni ilmu ya ijtihadi. Alionyesha nimepita hapa, nikaangukia hapa, nikajikuna hapa, nikachukua dalili hii, nikasema fatwa hii, lakini kunibebesha ibara sikubali, kwa sababu sitoulizwa juu ya amali za Uthaymeen wala Uthaymeen hataulizwa juu ya amali zangu. Nasema ni mwana wa chuoni, akitoa jambo aina nafsi lazima nijue amerejea vipi na kiasi ametumia vipi. Kwa sababu gani? Nimesoma ilmu ya sheria, sheriatul islamia, lazima uelewe. Mtu wa sheria sio kubebeshwa ibara. Eti sikusoma. Waislamu msiwe waongo, na mkiwa waongo Allah tabaraka wa taala atakuleteni watu wengine. Mbona mmekuwa waoga wakizungumza haki ya dini yenu? Kwa sababu ya nini mnachoogopa? Mauti ni siku moja, lazima utakufa tu. Kwani unakuwa mwongo? Kwani unakuwa mwongo kuizungumza haki? Lakini nasema mimi sijasoma. Baada ya usemi angalau watu wakuelewa, elimu yake ndogo utakuwa umeifanyia uadilifu. Kweli elimu yangu ndogo, lakini sikusoma kabisa. Mchukue mvuta bangi basi unaomsema, na huyo rasta mchukue unaomsema, alafu mtie msikitini, mpe mimba, msikie vioja vyake.
Alafu sikie vioja.
Na mwomba kazi mshairi maana kachukua kwa vikorakora vinavyosoma pale, viongo vinafiki. Lakini kwa kuwa sikusoma, tuna moja mwezi kamusi za Kiarabu, kuna Mu'jam al-Wasiti, naitwa Mu'jamu al-Wasiti ti akasikia nikaambiwa hujui kutamka tau atau Kasim twajua sana.
Haya, ngoja kidogo.
Nenda kwenye miongoni mwa shutuma ambazo mimi nashutumiwa za kijinga, sio za kiilmu. Shutuma nayoshutumiwa mimi na jambo aliko katika Uislamu ni Qasim kuthibitisha kwamba mie nimemrithi mzee wangu kafirun katika mirathi, nimerithi, na ndio maana nakaa kwenye nyumba ya mzee wangu.
Haya, msikilize tena.
Namuuliza Kasim na wale Waswahili waliompelekea habari kujipendekeza kwake kwa vipesa, na wauliza ni nani aliyenirithisha mimi mali ya mzee wangu na nani alinigawia, nilichukua ngapi katika ilmu ya mirathi, ilmu alfaraid, ilmu alqawaid. Namuuliza Kasim na wale Waswahili walio ambayo ina maani ulirthi, ina vizuizi vya kurithi kina nani? Je, hal mujahiduna humul khawariju? Je, mujahiduna katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni khawariju kama wanavyosema au salafia damajia wasema hivyo?
Hivi ni baadhi ya vipengele ambavyo nataka tumsikilize, lakini maneno yake nitayasoma hapa, alafu tutaangalia majibu. Tutatumia dakika kadhaa kusoma. Anasema, ndugu zangu katika imani, naihusia nafsi yangu na nyinyi katika jambo zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wale wenye kufanya hivyo ndio watakaofanikiwa katika maisha haya ya dunia na kesho akhira. Sasa maudhui itakayoanza biidhnillahi alkarimu kwenye halka, akatumia kafu, manake akisema akwepa huku akijisahau sema halka. Inayokuja tutaanza kuzungumzia ile tuhuma, ni nani wao makhawariji? Je, mujahiduna katika njia ya Allah tabaraka wa taala ni khawariji kama wanavyosema hao salafia damajia? Chukua nukta hiyo kwamba je, mujahiduna ni khawariji? Kwa sababu yeye ataka kuleta sura kwamba sisi tumezungumza kwamba mujahiduna ni khawariji. Sisi hatuzungumzi hivyo. Mujahidun Allah tabaraka wa taala amewasifu kwenye Qur'ani, kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja fadhila za jihadi, na mujahiduna na khawariji ni watu wengine. Ni kama vile kusema mathalan kwamba kuna masufi tarika yao ni mbovu, kuna rafidha, kuna kadha, halafu wewe uje na maneno useme, je, waislamu wenye kuswali waislamu wenye kuswali ina maana kwamba ni waovu? Waislamu ni waovu? Wenye kuswali ni waovu? Sisi tuzungumze swala la wenye kuswali, sisi tunazungumza suala la rafidha mathalan, tunazungumza suala la sufia. Sasa ile aswali afunga au haswali au hafungi. Kwa hiyo huyo khariji iwe apigana jihadi au apigani, bado khariji atakuwa ni mtu mwovu. Kwa hiyo hizi ni sifa mbili tofauti. Mujahidun, jihad fi sabilillah, kama inavyofahamika ni dhirwatu sanami lislam, ni jambo kubwa, lakini inawezekana jambo hili likabebwa na khawariji. Kuwa yeye khariji amelishika jambo hili haimaanishi kwamba ametoka kwenye ukhawariji wake. Kwa hiyo kutaka kuja kuzungumza kwamba je, khawariji mujahiduna ni khawariji ni kutokufahamu maneno na kutaka kuupotosha ukweli. Kisha wanasema hivyo kwa kuwashutumu wanawachuoni wa mujahidina kwamba ni makhawariji kwa dhawabiti zipi za kielimu. Hebu tutajie hawa wanawachuoni wa mujahiduna ni kina nani? Watu wanaitwa wanawachuoni. Katika hao mnaosema ni mujahiduna, wanawachuoni kina nani? Halafu uthibitishe ule wanawachuoni wao. Maana sisi tumemzungumzia Ibrahim Leonard. Sasa kama ndio yeye ajisemea kwamba ni mwanawachuoni, faaqim alaihim ma'taman wa awila, faaqim alaihim ma'taman wa awila, basi ni watu wa kupewa taazia hao na kuwekewa matanga, maana washakufa. Kama wanawachuoni wao ndio hao, a'ma yaqudu basira la aba lakum la aba lakum qad dhalla man kanat al-umyanu tahdihi, kipofu atakumuongoza anayeona.
Kwa hiyo sisi hatukuwazungumza wanawachuoni, wala makhawariji hawana wanawachuoni. Watakuwaje na wanawachuoni? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawasifia kwamba wao ni sufahaul ahlam, hudathaul asnani, sufahaul ahlam. Haya, kisha anasema miongoni mwa shutuma ambazo mimi nashutumiwa za kijinga, sio za kielimu, shutuma ninayoshutumiwa mimi ni jambo ambalo halipo katika Uislamu. Ni Qasim kuthibitisha kwamba mie, mmemsikiza hapa, kwamba mie nimemrithi mzee wangu kafirun katika mirathi. Nimemrithi, ndio maana nakaa katika nyumba ya mzee wangu. Suala hili la mirathi akalizungumza kwa kirefu, ndio ikawa maudhui yake yote. Kama katika dakika 28, basi ametumia takriban dakika 18 mpaka 20 katika kuzungumzia kwamba yeye hakumrithi babake, yeye hakumrithi babake kafir. Lakini pia akadai kwamba yeye hajui mambo ya mirathi, kwa hiyo sisi tumfahamishe, mnifahamishe kwamba hizo taratibu za mirathi zikoje. Lakini pia katika jambo hilo hilo anasema kwamba mimi yani yeye sasa, mimi nimeshanakishiana baadhi ya mashekhe sui pale Mwanza, yani mashekhe sui wa Tanzania walionishutumu katika jambo hili kwamba kashanakishiana nao, kwa maana kwamba akawabwaga. Watu walimwambia, lakini wewe Ibrahim Leonard, baba yako yule alikuwa Mkristo na wewe ni Muislamu na ameacha nyumba, kwa nini wewe umeirithi? Sasa anasema akafanya nao munakasha sasa, lakini lugha yake inavyoonyesha kwamba alipofanya munakasha akawabwaga. Sasa mimi jambo hili nimekuja kulivamia tu kama vile sielewi. Sasa anahoji baada ya kuwa baba yake ashafariki, katika maneno anayosema, je, nifungashe tuache nyumba mje mkae nyie na baba zenu? Nifanyeje? Fatwa inasemaje? Mimi sijarithi, mzee amefishwa, kaacha sehemu. Haya, tumuite nani? Tuwape makafiri wakae? Haya ni katika maneno yake auliza. Alafu anaendelea, halafu wanafunzi wake wanasema mirathi tunasoma. Mnasoma nini? Mnakaririshwa tu maneno. Mnasoma nini kukaririshwa ibara za mashekhe? Mimi sitaki Uthaymeen aseme mpaka nijue fatwa hii ameitoaje, anitonolelee kielimu, kwa sababu ni elimu ya jitihadi. Anionyeshe nimepita hapa, nikaangukia hapa, nikajikuna hapa, nikachukua dalili hii, nikatoa fatwa hii, lakini kunibebesha ibara sikubali. Akaendelea mpaka mwisho maneno yake. Kwa hiyo ataka apewe hoja, sijui hoja gani, lakini mpaka tunapozungumza hivi sasa yeye anaishi katika nyumba hiyo. Yeye anaishi katika nyumba hiyo ambayo yuko huko sehemu za Mabatini huko Mwanza. Na hapa kuna watu wanamjua vizuri kwa sababu ni marafiki zake, wamesilimu naye pamoja, wamjua vizuri sana. Sasa sisi hatuchukui habari za uongo uongo kwamba kuna vijitu hapa viongo viongo vinafiki vikora vikora, la. Kwa kadhia hii akaendelea akaizungumza, asema sasa, asema naomba Qasim ushahidi, maana yake kachukua kwa vikora vikora vinavyosoma pale, viongo viongo vinafiki. Na hiyo mirathi ni neno la kielimu, neno la kiistilahi, neno la kisheria katika Uislamu. Maana yake mirathi inashughulikia kitu kinachoitwa atarika, kitu kilichoachwa na maiti, ikiwa maiti huyo ana haki ya kurithiwa na Muislamu. Maelezo ya kimakosa ya kwanza ya uongo. Sasa nionyeshe, na Allah amelizungumzia vizuri katika surati Nisa, ni shekhe gani wa Mwanza hii ambaye alikuja akanirithisha akasema, ya Aba Ismaila, tunakurithisha mali ya mzee wako, wewe unachukua nusu na mdogo wako anachukua nusu, anachukua nusu. Angalieni uongo, maneno kusingiziwa. Asema haya ni maneno kusingizia. Kisha akazungumza masala ya kusema tahadhari ya kutoa kuhusu masala ya uongo. Akaeleza katika suratu Maida, Allah alipotutahadharisha akasema, enyi Waislamu, sikize maneno yake. Anasema Allah amesema kwenye surati Maida, alitahadharisha, anasema enyi Waislamu, mkifanya mchezo au sisi tukifanya mchezo, Allah atakuja kuwaleta watu wenye nguvu kwa maadui na ni madhalili kwa Waislamu, wanawapenda nyie, endeleeni kusema uongo. Mimi nilikuwa nataka kujua hii ni aya ya ngapi, Katika Suratul Maida kwamba nyinyi mkifanya mchezo, au utakaosema kwamba kwa maana ya aya, utakatafsiri aya kwa maana, sio fanya tarjama ya aya kwa maana. Almuhimu hapo bado naendelea kusoma maneno yake. Kisha akasema kwa sababu mimi ni mpya katika Uislamu, ni judud, mimi ni judud katika Uislamu. Mnatakiwa mcheke, lakini si sana. Mtu mmoja anasema mimi judud, sema mimi jadid. Wewe Abu Ismail umesoma wapi? Sema mimi jadid. Kusema judud ni wengi. Ukisema mimi ni wapya, wapya vipi sasa? Sema mimi ni mpya. Kuna sema mimi ni judud, mimi ni jadid, sema katika Uislamu. Haya, tukukubalia kwa sababu wewe ni jadidi katika Uislamu. Bado sielewi, nasema katika sielewi. Yeye mwenyewe amezungumza maneno, mimi ni mpya katika Uislamu, yani ni judud. Maneno haya tu yanaonyesha kweli yeye ni jadidi katika Uislamu. Sielewi bado nyie mliozaliwa katika Uislamu ndio mnaelewa dini. Hebu nieleze Qasim kwa maneno ya kweli, ukitarajia Allah akulipe, na ndiyo sunna ala minhaji nubuwa, ndiyo nahji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikaenda kumzika mzee wangu, mniambie na hapo nitakuwa nimekosea? Maana babake alipofariki sasa akasema yeye ndio akaenda kumzika, ambaye alikuwa ni kafir. Sasa je, amekosea? Lakini ishapita hiyo. Na ikramu ya mwisho toka siku hiyo sijamuombea dua, na nikawaita mashekhe na nikawauliza. Kwa hiyo hakumuombea dua babake, akawaita mashekhe akawauliza. Almuhimu, ana maneno mengi amezungumza, mimi nimeyataja baadhi ya maneno yake ambayo alikuwa akizunguka juu yake. Sasa mimi nataka tuyaache haya kidogo. Ukisikiliza maneno hayo hutapata jibu hata chembe la muhadhara tuliotoa. Lakini kwa kuwa kule mwanzo alizungumza maneno katika mihadhara yake, mimi nikapuuza, nikasema maneno haya Muislamu mwenye akili timamu, wachilia aliyesoma, yule mwenye akili timamu tu akiyasikia hawezi kumughuri wala kumshawishi. Kumbe kuna watu wengi sana ufahamu wao ni mdogo. Kwa zile kaseti alizozitoa ikawa kuna watu wanaghurika, wana kwamba kweli bwana, mbona hajibiwi? Baada ya lile ndio tukachukua uamuzi wa kumjibu. Sasa maneno haya pia aliyozungumza ni maneno ya kipuzi. Tukaweza tukadharau tukasema haya maneno ya kipuzi tu. Kumbe kuna watu yakawaingia yakawaharibu. Lakini haya yalikuwa si maneno ya kujibiwa, kuachwa hivyo vyalivyo. Kwa hiyo kwa kuhofia salama za dini ya Waislamu na imani zao na itikadi zao, lazima tumjibu Abu Ismail. Hilo ni moja. Pili, pale alipotuomba akasema mimi ni mpya katika Uislamu, naomba mnieleze kwa ajili ya Allah, mnifundishe. Sasa sisi tukatumfundishe yeye. Katika sehemu nyingine akasema sasa imekuwa mimi kusilimu imekuwa nongwa. Nikaona oho, huyu asije akatoka huyu. Maana mtu akishaanza namna hiyo aona kwamba sisi tutamshambulia labda. Akasema mimi sasa imekuwa kusilimu bwana imekuwa nongwa. Sasa hali kama hizi si anaweza kutoka. Akasema bwana mimi basi Uislamu wenu kaeni nao nyinyi wenyewe. Allah amuhifadhi na amuongoze katika njia sawa sawa, na sisi sote kwa ujumla. Amdumishe katika Uislamu, tena arudi katika manhaji ya sawa sawa, asiende katika manhaji anayokwenda nayo, manhaji potofu. Kwa hiyo maneno yetu isije ikawa ni sababu kweli ya kumfukuza akatoka kwenye Uislamu. Yawe ni kumwelekeza kukaa katika njia sawa sawa ikiwa ana kheri ndani ya Uislamu. Sasa tukirudi katika maudhui, bwana huyu, narudi sasa kuchambua nukta moja baada ya nyingine, lakini sasa nitaanza nyuma kidogo, kama kuruka hivi, yani ninavuta hatua ili nipate kuruka vizuri. Ndugu huyu katika uzungumzaji wake, kwanza hana lugha nzuri, hana lugha za kielimu. Uislamu umetuhusia sisi Kadhalika hii dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na hata waliotangulia, Allah tabaraka wa taala alichukua ahadi mpaka kwa Mayahudi na Manasara, kwa Bani Israili, kutoa kauli nzuri kwa watu na kutokutoa maneno machafu, kwa sababu kuzungumza maneno machafu si katika mwenendo wa dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Ismaili ana maneno machafu sana. Mimi leo nitawapigieni mifano. Yote haya ni kuonyesha kwamba bado ana rawasib, ana masimbi ya kule alikokuwa. Nikizungumza hivi, nazungumza pia kuwafanyia difaa ndugu zake Waislamu, ndugu Waislamu, kwa sababu hapa tuna maneno yaliyorekodiwa kwa sauti. Baada ya mimi kutoa muhadhara, kuna mmoja katika ndugu zetu wapo hapa, ni rafiki yake, jamaa yake, akamtumia message, umesikia mihadhara ya Abul Fadhli, maneno kama haya, unaonaje sasa tukukutanisha wewe na Abul Fadhli mzungumze kadhia hizi ili watu wabainikiwe na haki. Message zipo tuko nazo. Amwambia mimi usinikutanishe na Abul Fadhli, nikutanishe na mama yako, nilizae mtoto kama wewe. Hii si bangi au bangi? Elimu inakwenda namna hiyo. Sasa hizi message zipo. Kuna ndugu mmoja alimtolea ushahidi kwamba hayo unayozungumza ni tofauti, Sheikh Albani asema hivi na hivi. Akamwambia mimi bwana, sasa hivi sitashughulika tena na message zako. Ile message hata mimi pia niko nayo hapa. Mimi nakutaka dalili, wewe unaniambia Albani. Huyo Albani mwenyewe Wasuudi walishampiga na chini, alafu wewe ndio wamfanya ndio basha wako. Hivi kweli Abu Ismail ana akili timamu kuzungumza maneno haya? Message ziko. Alakhi Arafat amesoma naye kule Kengeja kwa Sheikh Yusuf Hamza Pemba kule Kengeja, walikwenda kusoma pamoja. Sasa kuna maneno akawa yule bwana anayazungumza dhidi ya Al-Akh Arafat. Al-Akh Arafat akampigia simu. Alichokifanya Al-Akh alimrekodi bila yeye mwenyewe kujua. Na recording ziko, tukiwasikilizisha hapa, wengine mtakimbia, mtachukua viatu mwende zenu. Amwambie bwana, wewe wakosea, lakini kwenye aya katika maneno mazuri ulizungumza. Mimi sikosei, mama yako ndo anakosea, bibi yako, baba yako. Sasa maneno haya yafuata nini katika mambo ya kielimu? Mashoga nyinyi na mengineyo mengi anayezungumza kwenye simu. Watu wamerushiana sana, na hasa mambo ya WhatsApp sasa hivi, basi watu warushiana tu, wanaeneza tu maneno haya. Watu wamshangaa, hivi kweli huyu ni mtu kweli aweza kupigania dini ya Allah anazungumza maneno haya? Sasa hakuna lugha nyingine anayozungumza. Je, sisi tukizungumza kwamba hii ni athari ya bangi, wewe utasemaje? Huna maneno mazuri ya kuzungumza na tulabu ilm. Na Allah anasema wa idh akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah. Kumbuka tulipochukua ahadi kwa wana wa Israeli kwamba msimwabudu isipokuwa Allah, wa bilwalidaini ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu linnasi husna. Wenye udugu na mayatima na wenye udugu, mayatima na masikini, na mseme kuwaambia watu maneno mazuri. Sasa mwenzako akwambia nikukutanisha ili mjadiliane, wewe wamjibu matusi kama haya, ndio maneno mazuri? Alafu suala la kuwa yeye alikuwa akivuta bangi, hili jambo tuna ushahidi nalo, na sisi tukulizungumza kwamba jambo binafsi kwamba yeye atoa aya tumwambie wewe vuta bangi, la. Sisi tunachukua haya maneno unayozungumza ya matusi, tunasema huu ni ushahidi wa kuonyesha kwamba wewe bado unazo athari. Sasa badala ya kukana hilo au kuthibitisha kwamba lakini mimi niliacha na sasa hivi mimi siko tena huko, ndio wazidi kuongeza wewe ule ufidhuli wa hali ya juu kuonyesha kwamba sahihi mbangi mtu. Yani anazidi Kujipalilia kwamba yeye mimi ndio bangi mwenyewe. Sasa ushahidi huko, akitaka tumpe ushahidi wa watu, tutatokea watu watatoa ushahidi kwamba kweli huyu bwana alikuwa rasta, alikuwa akivuta bangi na amejichora katika mwili wake, amefanya washmu, mange, madude gani, matatu amechora katika mwili wake kuonyesha kwamba alikokuwa ilikuwa ni hatari. Na kama abisha avue shati, aje kwenye muhadhara Batanga, alafu avue aonyeshe iko wapi. Sasa haya ndio mambo binafsi, na kuna mambo mengine binafsi makubwa zaidi sisi hatukuyazungumza na tunayajua. Na tungezungumza mambo ya Shinyanga aliyotokea kule mpaka akaumizwa mguu wa kushoto, kwa sisi hatujui. Kwani Abu Ismaili wadhani Mwanza mbali karibu na mbinguni, watu hawezi kuyajua yanayojiri Mwanza, Shinyanga. Sasa yale mambo ambayo lau labda mathalan tulikuwa tunazungumza binafsi, tungezungumza mambo ya Shinyanga sisi tukajua kwamba mguu wako wa kushoto ulipata tatizo gani huko Shinyanga. Au tungezungumza kuhusu kadhia yule akhi. Kuna akhi aitwa Yusuf bin Yusuf, jamaa yake, yeye alifanya mtu wa ruqya, alafu yaliyotokea baada ya hapo sisi tuyafahamu, lakini sisi hatukuyazungumza kwa sababu haitakiwi kwanza mambo kama haya katika dini yetu, hatutakiwi, hasa ikiwa mtu ameshafanya tauba asharudi katika usawasawa. Watu wanatakiwa wanafanya sitra, wasitiriane. Lakini tunazungumza haya matusi ambayo sasa anayatoa kuwatukana tulabul ilm. Jambo la ajabu ukisikiliza kaseti hiyo sasa aliyoitoa yeye, awatukana Waislamu aliwakuta ndani ya Uislamu, tena matulabu ilmi waliomzidi kielimu na maarifa na kiwango cha kufanya dawa, kina ikhwa kina al-akh Abu Nufaida na wengine, amezidiwa kwa muda mrefu, anawatukana na kuwadhalilisha, na huku amsifia baba yake ambaye ni mkafiri. Mi babangu alikuwa mtu mzuri, Mwanza nzima kila tukimuuliza kwamba baba yako alikuwa rafiki yetu. Sasa yeye ndio Abu Talib. Yeye na Abu Talib nani bora? Abu Talib alimuhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, mata kafir wa huwa fi nar. Sasa sisi tukushangaa kwamba wewe unapokuwa wamsifia babako kwamba alikuwa mtu mwema, alikuwa hivi hivi, na hali ya kuwa mata nasraniyan kafira mushrika, kwamba baba alikuwa akiniamsha mimi kwenda kuswali, lakini sisi tunapata asa mimi baba yangu alikuwa mtu mzuri, lakini wewe ulishakumpiga babako pamoja na huo utu uzuri wake. Hili pia nataka ushahidi. Wasifia tu katika muhadhara umejifungia chumbani, baba alikuwa mtu mzuri, lakini ushawahi kumpiga. Na Uislamu watuambie tukae na wazazi wetu kwa wema, hata kama ni makafiri. Eti kwa sababu kafiri wamtemea mate, ndio dini imekufundisha. Sasa hii ni nukta ya kwanza. Ni nukta ya kwanza kuhusu anavyodai kwamba eti sisi kama vile tunamzungumzia ubinafsi kwa kutaja masala ya bangi na vitu vinginevyo. Allah atusamehe sisi na yeye katika yale yaliyopita huko nyuma. Pili ni swala la kupotosha mada. Bwana Ibrahim Leonard baada ya kushindwa kujibu hoja za kielimu anapotosha mada kwa makusudi, na hili nimeligusia kidogo pale alipodai kwamba atakuja kuzungumzia kwamba je, mujahiduna ni khawariji? Sisi hatujazungumza swala kwamba mujahiduna ni makhawariji, wala hatujazungumza kwamba wenye kuswali ni masufi, wala hatujazungumzia swala kadha, mambo mengine yasiyokuwa na mashiko, kwa sababu tunazungumza kitu kifahamu, tunazungumza kitu gani. Kadhalika nukta ambayo pia ameisimamia kwa muda mrefu ni nukta ya mirathi. Nukta ya mirathi. Bila shaka nimewaeleza sababu gani mimi nilitaja suala la yeye kuishi katika nyumba ya kafir. Nadhani nimeeleza mwanzo kabisa kwamba sababu ni pale tulipomtaka yeye afanye hijra aondoke.